Salamu warahmatullah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema kiongozi wa umma naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasa letu.
Sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi nikiswali. Sisi hatujamuona, lakini ndani ya vitabu imeandikwa Mtume sallam aliswali vipi. Wanazuoni wametunga vitabu mbalimbali, vipo vinauzwa. Sasa la msingi lazima ujue namna ya kuswali. Na angalia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipozungumzia swala anasema, kila anaposema swala unaona baada ya billahi minash shaitani rajim, aqimi swala wa atu zaka.
Anasema as-salatu sala, as-salatu sala, as-salatu sala, wama malakat aymanukum. Swala jama, swala, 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 swala. Na wale mnaowamiliki mikononi mwenu, familia zenu waswali, wake zetu, watoto wetu waswali. Na ukienda nyumbani uulize, mke wangu ameshaswali? Wenyewe watoto wameshaswali? Hivi ndivyo inatakiwa, kwa sababu wewe ndio mwenye nyumba, wewe ndio amiri katika nyumba yako, wewe ndio kiongozi. Uliza mke wangu umeshaswali? Wala sio ukali huu, ni utaratibu wa Uislamu. Sasa asilimia kubwa, ngoja Ramadhani utaona hapa ikiingia hapa, misikiti itajaa wale wanaofanya mazoezi kama mazoezi, baada ya Ramadhani wanaondoka. Alafu baadhi ya watu wanasema tusiwaseme vibaya. Hivi wewe, haya maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia binti yake Fatima, akamwambia ya Fatima, salini ma shiti, niombe chochote ambacho unachokitaka wewe, niombe chochote unachokitaka, lakini mimi siku ya Kiyama sitakusaidia. Sasa imekuwaje Islam? Kwa nini mambo ya sala tunachukua kama ni kitu cha kawaida kawaida hivi? Baadhi ya wale wanaosafiri hawaswali masafarini, hawaswali kabisa. Mtu kama ni mwendesha malori haya anasafiri, anaenda wapi? Anaenda Msumbiji, anaenda DRC, anaenda wapi huko, haswali. Na mwingine hata kuacha hilo, mwingine msafiri wa kawaida kwenye mabasi, kwenye treni, kwenye ndege, watu hawaswali. Yeye anasubiri akifika kule anaziandika zile alizozikosa, alafu ndiye anakuja kuziswali, eti analipa swala. Swala hailipwi, hakuna dalili ya namna hiyo, hakuna kitu hicho. Swala hailipwi. Angalia kina mama wakiwa ndani ya period, wakimaliza wanalipa swala? Hailipwi. Sasa wakati ndio ibada kubwa, kwani hawalipi? Kwa sababu swala hailipwi. No, swala hailipwi. Kinacholipa hoja Ramadhani mtu unaona ukufunga una masiku unadaiwa, lakini swala la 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 la. Kama wewe ni msafiri, kuna swalatul musafir, jifundishe namna ya kusali. Tena wengine maskini wana fiqh za kimtaa mtaani, anasema sasa utaelekeaje kibla? Kuna asbabu za mtu anaweza kuacha kibla, ni mambo mawili. Jambo la kwanza, unaweza kuacha kibla kukiwa kuna hofu, kuna vitu vya kutisha, huenda mlikokwenda kuna mambo ya kutisha. Sasa mwenda huko kuna wanyama au kuna vitu hatari hatari, mmeenda sehemu, nchi zingine zina hali ya hewa sio nzuri, kuna vita kule, huwezi kuelekea kibla pale, unaweza kuacha kibla. Lakini jambo la pili ni msafiri, na anaacha kibla kwa sababu sheria imeruhusu kwamba msafiri akiwa anasafiri anaweza kuelekea pahala popote. Sasa sisi wanakuta Waislamu wengi hatuswali tena, wachilia mbali wengine swalatul fajiri inatushinda, anakuja kuisali saa 7 baada ya dhuhuri. Ana lugha yake yeye amejifundisha. Ukiuza vipi? Nilikuwa nalipa. Ulikuwa unalipa nini? Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuswali swalatul fajiri ukaisali kwa jamaa ni kana kwamba umesali usiku kucha. Na swala ambazo zimekuwa ni ngumu kwa wanafiki ni swala mbili, ni swalatul fajiri na swalatul isha. Soma anasema lao tungelijua mambo ya ibada kaizi hao tunazozifanya kwa mfano kama swala kinachopatikana mle, kwa kweli tusingekuwa tunafanya uzembe. Kama swala imekwenda mpaka hata zama za Mtume sallallahu wakati wa vita zile jihadi, maswahaba waliswali, hawakuacha swala. Sasa sisi hapa tuna amani kabisa, mtu unashindwa kuswali. Na wengine sasa hivi wana mchezo, yaani yeye aswali mpaka amalize shughuli zake, akishamaliza mambo yake ndiye anakuja kuswali baadaye. Yaani yeye jamaa kwake, ukiuza wewe mwezi mmoja umeswali jamaa ngapi? Nadhani kama mbili tu. Yaani akiwa kuswali jamaa ila mbili, zingine anasali peke yake. Jamani, tujali swala. Nimesimama kwa sababu ya umuhimu wa swala. Swala mashehe, tusiache kuswali. Tukiwa wagonjwa tuswali, tukienda maharusini tuswali, tukiwa tumisibani tuswali. Swala tuswali. Kwani uswali wewe? Yaani wewe unaharibu Ya ittaqillah, wewe ni Muislamu. Wakati nakuja hivi nilikuwa toka asubuhi nilikuwa madarasani, nimechoka kweli kweli. Sasa mpaka nikamwambia Sheikh Ali, sijui kama nitawahi darasa, bora niendeshe gari hizi mbili. Sasa niko siti hapa ya kati, kuna babu mmoja ni mtu mzima, ni mtu mzima, ni Muislamu kabisa, mtu wa makamu, nadhani mzee wewe mdogo, yule mtu mzima kabisa, ana gazeti nafikiri siri Mwanaspoti zile. Basi alikuwa anahubiri mle, watu wamenyamaza, anahubiri watu. Sasa nikashangaa, wewe yani anadhani anawasomea watu magazeti. Nikamsikiliza akasema, mzee unapoteza muda. We babu, huoni kwamba usiku na jua linazama hilo? Kuja kushuka kwenye daladala ushika hivi pale, utaniua. Huoni kwamba unaenda akhera hapo kuinuka karibu? Yaani tumekaa kuja kushuka kachukua muda mpaka ashuke, lakini ana gazeti anahubiri mle ndani. Mambo gani? Unaona Waislamu, swala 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 swala, tuswali tuswali tuswali, tusifanye mchezo na ibada. Allah tujalie tuwe wenye kusimamisha swala, tuwe miongoni mwa wanaosimamisha swala. Ukiingia ndani ya swala utulie, utulie, unaona, unajua unaongea na nani. Mara ngapi tunakwenda kama ofisi ya serikali tunaongea na viongozi wetu. Unaongea na kiongozi wako ukiwa na kiburi namna hii na unavaa vizuri. Na Allah katika Qur'an ametuambia katika Suratul A'raf amesema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidi, enyi Waislamu chukueni mavazi yenu mazuri kila mnapokwenda kuswali. Zina hapa libasu, ni nguo, mavazi, sio zina kwa maana zina. Zina kwa Kiswahili ni pambo. Chukueni mavazi yenu mazuri, usiende na kaoshi. Wengine wanakuja na manini yale jinsi za vilabu, ukifanya hivi, yani ajabu kabisa.
Majezi.
Uislamu mimi sija kwa sababu huenda nifuatilie tena, lakini kwa watu wa kushoto sijawaona katika manyumba yao ya ibada kama kuna mtu anakwenda na jezi, sijaona. Nitafuatilia, maana mimi wanaangalia hivi, sijaona. Lakini sisi watu wanaingia na jezi sport pesa za kamari na nini na nini, alafu na mwingine anaibusu, unabusu hii unabusu, unakusaidia kitu gani? Kwanza unapata faida gani namna hiyo? Zaidi zaidi unajinunulia maradhi tu, siku ukikung'utwa basi atakula huko. Mambo gani haya? Kuna shekhe mmoja Allah amrehemu, wakati tunasoma tukiwa chuoni, anasema ya aulad, alikuwa Mwarabu Misri, la tashtaru al-amrad al-qura, yani vijana wangu msinunue maradhi ya mipira, msinunue. Unapenda kitu mpaka wewe unapenda kitu mpaka unapitiliza. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. La yu'min ahadukum hatta amini, hawe muumini mpaka mimi nipendezeke kwake yeye kuliko wazazi wake, kuliko watu, kuliko watoto wake, waladihi, walidi, kuliko watoto wake, wazazi wake na watu wote. Kama sasa hadithi imekuja katika mfumo huu. Sasa wewe unapenda mpira kuliko Mtume. Subhanallah alazim. Aina anta? La yu'min ahadukum hatta ahabba ilayhi min walidi wa waladihi wan nas ajma'in. Wewe hebu jiulize, wewe unajiulize katika moyo wako, sal qalbaka, uliza moyo wako unapenda nini? Unampenda Mtume sallallahu toka asubuhi mpaka leo, mpaka jioni, mpaka jua limezama. Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, umemsalia mara ngapi? Hebu jiulize wewe. Wewe ujiulize, kwa sababu ukimsalia Bwana Mtume mara moja, Allah tabaraka wa taala, riwaya zimetafsiri tofauti, lakini unaambiwa Mwenyezi Mungu.
Alafu jambo jingine, Waislamu, msipende kusali karibu na milango. Kuna baadhi ya wengine mtu akija anasali sunna pale sehemu ambayo watu wanaingia, wakati kuna nafasi. Na usipende kusali sehemu za wazi, sali sehemu wazi kwenye kinguzo kama hiki, kwa sababu ni kizuizi chako au huku, unaona. Lakini sasa unakuta mtu mwingine anaingia msikitini mapema, huenda kabla hata ya Bilali, kabla ya imamu, anakaa kule, yaani anaona tatizo kukaa sofa ya kwanza. Ikikimwa swala, kad qamat swala, kad qamat swala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, anasimama anaganda hivi, hataki sofa ya kwanza yeye, anataka sofa ya mwisho ili apate oksijeni kufanya nini, wa kuchoropoka aondoke. Wakati sofa ya kwanza ni bora kuliko sofa ya pili. Mashehe, tujitahidi kufanya ibada vizuri Tuangalie swala zetu kuanzia leo, kacheki swala zako, unaswali vipi wewe? Swala inakushughulisha, inakufika pahala ukisikia adhana unajisikiaje? Swala Allahu akbar, Allahu akbar. Siku hizi hata kablia na baadia siku hizi hatuna, wengine hawasali sunna kabisa, yakishapiga ile ya fardhi huyo hajui muhimu wa sunna. Unaona? Kwa hiyo hilo tuliangalie. Anasema walmubah, na mambo ambayo ni halali, ma ahalla lana, ma ahalla Allah lana fi'luhu, ni yale ambayo Allah ametuhalalishia kuyatenda. Fala thawaba fihi wala iqaba. Huyu bwana anasema hakuna thawabu ndani yake wala hakuna kuadhibiwa mtu. Kal akli, kama vile kula, kal akli tayyib min at'am, kama vile mtu kula chakula kizuri. Sasa hivi kula chakula kizuri hata Allah ametuambia ya ayyuhalladhina amanu kulu, enyi mliamini kuleni vile vizuri vile ambavyo mmeruzukiwa. Haya ni maneno kwa sababu inawezekana yeye msemaji wa namna hii kwamba sije kafika pahala mtu mwingine ana chakula cha kawaida basi akasema mimi kwa kuwa nakula chakula cha kawaida fulani nakula pilau basi mimi nina madhambi. Inawezekana ndio lojiki yake anachokusudia huyu bwana. Unaona, walabsi wa lubsi ahsan min athiyab, na kuvaa nguo nzuri ni katika mambo ambayo ni mubahu, kula vizuri, kuvaa vizuri. Mtume salama anasema Allah anapenda kumuona mwanadamu ana athari ya neema aliyoneemeshwa. Kama Allah amekuneemesha wewe, una gari lako babu, njoo nalo paki pale, ila najua utasemwa vibaya tu. Sio mzee nini wewe, ngoja tosha gari lake kule, anacharakata na paki na yeye, watu wanajionyesha. Hiyo ni neema, tumia. Unajua kuwa na vitu bwana, vitumie. Usipovitumia ukienda akhera wanatumia wenzako. Allah amekuruzuku. Mimi wallahi ningekuwa na gari kutoka hapa kwa mtoto mdogo hapa kituo cha polisi hapa juu, mbona nakuja nayo hapa? Uende sio na mafuta, nakuja nayo na paki pale, uende sio na mafuta na paki hapo naingia. Hata kama ningekuwa natoka mtaa wa pili hapo, uende sio na hela nayo. Hii ni kitu mubahu, ni kitu halali, ni kitu ambacho kwangu Mungu amekupa neema. Unakaa unaangalia angalia namna hii, tumia ili mradi usifanye israfu. Mashehe, mmenielewa? Kwa hiyo vitu ambavyo kwa maelezo wa mwenye kitabu hichi kwamba vitu mubahu ni vitu ambavyo Allah ametuhalalishia. Moja katika mambo ambayo nimekuwa nayazungumza hata kwenye hotuba zangu kwamba Waislamu tufuate sheria, tuachane na mazoea. Sheria inasemaje? Halali halali, basi. Hata kama wewe hutumii, hata Bwana Mtume sallallahu kuna vitu alikuwa analetewa hakuvitumia, lakini hakusema haramu. Sasa kuna baadhi ya watu wengine vitu halali nasema ni haramu. Hiki kwetu huwezi kula, kwetu haramu. Kwenu mna msahafu mwingine tena. Kwetu sisi bwana, kwetu hii haramu kabisa. Sasa nini maana ya kuwa ndani ya Uislamu? Kuwa ndani ya Uislamu maana yake ni kuacha mila zile ambazo tulizozoea, zile za nyumbani nyumbani. Kila watu wana mambo yao ya nyumbani nyumbani. Sasa huu msahafu ungekuwa ni msahafu gani? Umechukua mila zao ukaweka mila zao, umeweka haya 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 haya. Si Hapendi watu wenye kuchupa mipaka katika matumizi yao ya kula, ya kila kitu. Allah hapendi ufanye israfu. Pika chakula ambacho unajua hiki mama anapika chakula nyumbani kwako, mkeo, basi kinatosheleza familia. Lakini mnakula vyakula vingine mnamwaga, mnatia kwenye mapipa, na leo naona matreki zinapita huko, utakuta kumejazana vyakula, watu kuna watu wengine wana shida. Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la halali ni jambo la kisheria, limekuja katika utaratibu wa namna hiyo. Wasahihu, na mambo ambayo ni sahihi, wal amalu alladhi, ni matendo ambayo kulifat fi shuruti. Hebu ngoja, wasahihu, na sahihi, wal amalu alladhi, ni matendo ambayo hii sijui kumilati wala Allah wala sijajua ni neno. Unajua hiki kitabu wakati mwingine haya ni makopi kopi. Mimi nasema kulifat fi shurutihi ni vitu ambavyo sheria imelazimisha. Mimi naweka kiarabu changu, yaani sheria imelazimisha viwe hivyo. Wa arkanuhu, na nguzo zake, kasaumi ma'a niyya wal imsaki, kama vile kufunga saumu pamoja na kuwa na kukusudia pamoja na kujizuia. Hii ni kitu ambayo sahihi kwamba mfungaji anayefunga ajue ibada, kwamba mimi ibada hii ya saumu, ujue sharti za saumu na nguzo zake. Sio unafunga tu. Funga sio ile kuacha al-aklu wa shurbi. Kufunga ni kuhakikisha viungo vyote vinafunga. Macho yafunge, usiangalie vya haramu, ulimi ufunge, useme urongo, masikio yafunge, usikize vitu ambavyo tumekatazwa, mikono, miguu. Ndio saumu. Lakini unakuta watu hapa Ramadhani ikiingia, ana hali chakula kweli mchana wala hanywi, lakini amecheza karata na ile nini inaitwa ile hiyo bawe, mwanangu natakata, mwanangu natakata, anatakata. Alikuwa mchafu, sasa anatakata kwenye bao. Na somo ya namna hii ndugu yangu inakwenda na maji. Mtume amekataza tunapo ndani ya baada ya somo kufanya mambo ya kipuzi kama haya, na watu wanafanya karata hizi, tunafanya bao, sijui bao, vitu vingi sana. Na wengine wanadhani saumu kama vile mateso. Hapana, saumu ni ibada kama ibada zingine, ila utaratibu wake ni mwingine tofauti na utaratibu wa ibada zingine. Kwa hiyo mfungaji awe na kitu ania. Na mashehe bwana, nyie mnanuizana hapa?
Hapana.
Mnanuizana nyie kufunga?
Hapana.
Hamna. Nishamwambia Sheikh Ali alete ubao. Jamani, kama kuna mfadhili atutafutie ubao, tutafuteni ubao. Tuwekeni ubao, tutakuwa tunaandika maneno. Niyo naandika vitu ubaoni, atakayetaka kuna kile atanakili, atakayepiga picha atapiga picha. Pale mashine ya maji ule msikiti Masjid Answar na darasa Jumamosi na Jumapili kidogo pale ni watu wengi, karibu 30 wanafika. Wanafika 30, sio wachache. Wengi sana. Wana ubao pale. Kuna vitu nawaandikia katika masala ambayo tumeyasoma pale sasa, ama mambo ya talaka, eda zake, hii yote tumeshapitia yote. Mwanamke aliyeolewa akawa hakukutana na mume wake, umenielewa? Katika faragha yao hawakukutana, lakini mume akaamua kumwacha yule mwanamke, wanajua kwamba akai eda, lakini mwanamke huyu huyu mwenyewe ambaye kaolewa kabla ya kukutana na mume wake, mume kafa, huyu mama atakaa eda wafati na anarithi. Tumeandika masuala hayo. Sasa hivi tunataka kwani hii tumevipitia sana hivi, wameandika sana. Ilikuwa tuandika kwa Kiarabu na kwa Kiswahili. Sasa hivi tunataka kwenda katika masuala ya mirathi. Tunaanza mirathi inakuwaje? Mtu anarithishwaje? Umenielewa? Angalau tuweke angalau msingi. Kina nani hawarithi? Kwa sababu kuna watu wanazuiwa kuwasilithi sheria na kuna watu wanaorithi. Lakini sasa urithi ukoje? Kinachorithiwa kinakuwaje? Je, tutarithisha tu baada ya kumaliza kuzika ndio La, kuna utaratibu, kuna vitu vinaangaliwa. Tunaangalia madeni, tunaangalia usia, tunaangalia gharama za huyu bwana aliyefariki zinatoka katika mali zake. Tukishamaliza kwamba bana, tumeangalia, tumetoa gharama za kumazishi, tukaweka kando, huenda kulikuwa kiasi fulani cha hela kwa ajili ya kuosha, kununua sanda, nini, kujenga kaburi, kwa sababu siku hizi vitu vinakwenda kwa gharama. Tukamaliza, tukatoa gharama hizo, tukaja kuangalia madeni yanadaiwa, ndio deni la kiasi fulani tukatoa mle. Usia, na usia usizidi theluthi moja. Theluthi moja ni moja chini ya ngapi? Thuluthi. Yeye mliosoma shule. Theluthi ni moja chini ya ngapi? Theluthi. Eh? Moja chini ya tatu ndiyo theluthi inaitwa hiyo. Unaona? Akileta na usia ukizidi pale, au akahusia na majumba alafu akasema nyumba yangu ya Kariakoo hiyo ni ya mke wangu. Hapana, tunakata, tunaondoa hiyo. Huo sio usia. Au akahusia jamani, nikifa wake zangu wasiolewe, tutafutilia mbali. Wasiolewe watakaaje? Zamani watu walikuwa wanafanya hivyo. Mtu akiona anaumwa sasa, anaona anaenda akhera, anahusia kabisa. Jamani, nishawaambia mimi naumwa, muda wote naenda wake zangu hakuna kumwoa hata mmoja, na kuhusieni. Tutawaoa. Wewe nenda akhera ukapate, kama utakuwa Allah amekujalia umeingia peponi, utapata mahoro la aini. Acha mimi sikufaidi ulichokuwa kifaidi, wewe umekwambia unataka tusioe, inakuwaje? Nani anakuambia masuala haya? Watakaa eda, wakimaliza eda waolewe hao kina mama, wapate waume wengine. Mashaka, mnanielewa vizuri? Kwa hiyo tunataka kwenda kule katika mambo ya misingi ya mirathi ili watu waelewe, kwa sababu humu mwetu sisi, mwetu humu Dar es Salaam, mimi na muda mrefu, mimi sio mgeni hapa, toka 80 mpaka leo, miaka mingapi? Sio kwamba mimi nimekuja leo Dar es Salaam, mwenyeji sana. Nimekaa maeneo ya Kariakoo, nimekaa huko Ilala, mwenyeji mji huu. Tangu nimekaa hapa, pamoja na kusoma kwangu kutoka toka nje na nini, sijawahi kuona watu wana kwamba bwana hapa leo tunarithisha hapa. Haya mambo hayapo. Ila masha Allah, ila ni wachache sana, wengi. Lakini wengi ukilianzisha katika familia kwamba jamani mzee wetu ashaondoka, wewe ndio jamani mirathi ifanyike, watotokea watu watakucharaza kwa maneno, wanataka kuleta fitina. Mwingine analia, kumbusha baba marehemu baba, kumbusha marehemu baba. Watu wanakalia mirathi, wanakalia haki za watu. Mwetu humu. Mmenielewa? Hebu niwaulize na nyinyi msemeni ukweli. Kwa mfano imetokea pahala, Allah apishe mbali, bwana fulani, Mr. fulani au bwana fulani kaoa. Tumeenda harusini, tumerudi, huyu bwana kaja kuswali salatu al-isha, Allah akapitia kadari yake, siku zake zimeisha, akafa. Lakini huyu bwana baada ya kufa anajiharusi, yani kaoa yule mama, lakini hawajakutana mazungumzo yale. Nyie mna kitu gani kitakachofanyika kwa huyu mwanamke? Sawa, ni kaolewa akiwa ni mdogo, kwa maana bikra au tayyibu, alishaolewa kaachika, itakuwaje? Huyu binti huyu katika hii familia, huyu mama aliolewa huyu, kwamba sisi kaka yetu amefariki, hawajaonana, huyu tutamfanyaje? Semeni ukweli, kitakachofanyika nini? Ni kumrejesha kwao. Kesho anapewa nauli, anaondoka baada ya mazishi. Wewe nenda. Wewe si una tena utamwambiaje? Na dada kwangu umekuja na mkosi nani kaka kakuoa alafu kafa. Huyu ana haki kwa huyu mume wake. Huyu mama atakiwa akae eda ya kufiwa na mume wake, alafu arithi. Anarithi. Lakini mtu atarithi huko. Jamani, nyinyi ndio watu wa Dar es Salaam. Babu mzee atarithi kwetu hapa. Anarudishwa kwa Shinyanga. Natafutiwa tiketi ya haraka haraka, sio jicho moja kwao. Nenda Usukumani huko. Nenda kuchunga ng'ombe. Leta mikosi hapo, umesababisha kaka yetu amefariki, kafariki ghafla ghafla. Hakunywa hata maji. Mwivi gani huyu? Ana laana. Wallahi anaondolewa. Unaona ujinga kutojua sheria. Hatari sana. Kwa hiyo katika mambo ya somo huyu bwana ametuambia kwamba kuwepo na nia. Na ndio mambo ya nawaitu somo Atakidu kitendo kilicho kwamba ninakusudia kuweka nia ya saumu. Atakidu ala niyati saum, ninakusudia kuweka nia ya funga. Nyinyi mnasemaje? Alhamdulillah. Yaani kama tungeweka Kiswahili cha haraka kwamba ni sawa, Mwenyezi Mungu akujalie wewe, sisi huku 0 + 0. Wallahi la Allah atunusuru, atujalie tujue dini yetu kwa kweli. Mimi nawaambia vijana, nyinyi vijana ambao bado ni vijana, pambaneni msome dini. Soma kabisa, wewe tulia, usome usipate shida. Wallahi ukisoma utatulia, utapata shida. Lakini kama ukusoma utapata tabu. Kwa sababu ile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariba. Hakika Uislamu umeanza ukiwa ni mpya, na mambo katika Uislamu tusiyojua ndio mengi sana, mengi mno kuliko yale tunayojua. Kweli si kweli? Yaani wewe unaweza ukakaa hapa ukaenda sehemu kuna wasomi wakafanya kitu ambacho wewe hujazoea. Yaani unaona mtu, hawa ndio kina nani hawa? Hawa si ndio masuni? Kwa mfano kama huko Pwani, huko Rufiji, ukienda Rufiji, ukienda Mafia huko, sisi huku tunaitwa masuni. Wale kina nani? Wale ndio masuni wale. Sisi Shafi. Wewe Shafi gani? Mmoja niliwahi kwenda sehemu mashehe msikitini, nikakuta kuna zamani kuona kobe hawa, kuwaona kobe wanatembea, hawa wanyama ilikuwa ni jambo la kawaida. Mambo ya maliasili wala mtu ana kobe tu ana ngozi. Sasa hivi kama naye sogelea, unanielewa? Sasa akukuta mtu mayai ya mbuni ilikuwa ni jambo la kawaida. Sasa nilikwenda Rufiji, tulikuwa Rufiji kule katika mambo ya tukiwa ni wanafunzi, tulikuwa tunapata fursa za kusambazwa kwenda kufanya dawa tukiwa ni wanafunzi. Basi tuliingia msikiti mmoja bwana, tukakuta kuna mayai ya mbuni yameandikwa, mtu kashakia hapo mayai ya mbuni. Sasa tukashangaa, msikiti ukoje? Tukaswali pale, baadaye baada ya salamu watu waishasambaa, tukazungumza na imamu, imamu, samahani kidogo, tumeona mayai ya mbuni. Sema, wewe sicheza hapa, hii ndio kinga yangu, ndio kinga yangu bila kuona hii ndio kinga hii. Yaani ina maana yale mayai yale yanamkinga, bila hivyo unaweza kupigwa chini hapa, ukapigwa kipapai mpaka msikitini tena. Imamu ana mayai ya mbuni kayaandika aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tena wengine sema afasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la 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 huna aljinnu wa shayatin, anaweka kwenye bracket yana hurufi zile alfabeti kwa nini, akachorwa na dudu limekana namna hii, sema kinga hii. Wallahi. Sasa tulikuwa na timu moja, ni kiongozi wetu katika wanafunzi, jamani, hebu tuzungumze na imamu vizuri, tukae naye tuongee naye bila kushirikisha waumini. Tukaongea naye vizuri na hivi na hivi, Allah akamjalia akaacha bwana. Lakini alikuwa anasema hii ndio kinga yangu hii. Hapa msikitini sio mchezo. Tena akasemaje? Tulikuwa na imamu wetu bwana, alienda kutawadha chini kala mweleka. Kumbe Mungu amemkadiria. Kaanguka bwana, kateleza kaanguka. Basi akachukulia ile. Sasa kwa kuwa imamu hawezi kwenda msikiti kwa sababu alinani nyonga. Yeye wakamwambia basi wewe imamu wa muda, akaja na mayai ya mbuni hapa. Jaribu uende uone. Mashaka ndio hivyo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayafai. Walbatilu, ama batili, wal amalu alladhi fuqida fihi ba'd shurutihi, ni matendo ambayo baadhi ya masharti yake yamekosekana, au arkanihi, au nguzo zake, kaswala, kama swala bila udhui, kama vile mtu kuswali swala bila udhu, au biduni niyya, au pasipokuwa na makusudio. Haya mambo ya kunguni haya tukiyasema, baadhi ya watu wanaona kama sisi tunaleta dini mpya, lakini mimi wanawaambia wewe, kama unasoma katabu, kutafuta kile kitabu cha Muqaddimatul Hadrami, ile muqaddima hii, zile muqaddima, unaona muqaddima siku hizi kuna zingine wameziboresha, lakini muqaddima ile ya zamani ile ukiipata, haya mambo mengi sana yule bwana kayasahihisha, kayakataa.
Taja taja. Sasa huyu akasema hayapo, na ndiyo maana yule mwenye kitabu cha Mukaddima, kile kitabu cha zamani hicho hicho, akaja kaeleza swala ya Idi inaswaliwa wapi, kaandika kabisa. Ukiangalia chini Mukaddima, yani vile vitabu viko viwili, kuna cha juu na cha chini. Sasa hii nia ya swala ile na maiki swali fardhu dhuhuri, kachambua vizuri sana. Tena yule bwana ndiye amekata kabisa, anasema haikuthibiti kwa Mtume salama wala masahaba wala maimamu wala wanaokiriwa, ina maana kila Imamu Shafi, Ahmad bin Hanbal, Imamu Maliki, Imamu Abu Hanifa, hamna, haikuthibiti. Sasa sisi huku, wallahu akbar, mtu anasema nia hiyo, wakati nia mahali pake ni wapi?
Moyoni.
Moyoni. Na nadhani wengine mtapata kichefuchefu eh? Nishawachafua.
Endelea tu.
Ngoja nimsikilize huyu. Ah, ndio wale aliosema Mtume. Ndio wale wale bwana. Ah, kuna bwana mmoja alikuwa na shufaa shufaa yuko Gongo la Mboto. Ana shufaa shufaa kweli kweli, ana maneno. Mimi nikamuuliza na mukadima. Akasema mbona ninacho shekhe? Ilete. Alipoileta unaijua vizuri, nimeisoma vizuri, nimeisoma kabisa. Nikamwambia ngoja ni tukaanza mle. Mwenyewe alisema la bwana, nashukuru bwana. Mimi alikuwa sijayaona. Kwambia hiki kitabu wewe ukisoma utasoma zile maneno, lakini kuna maelezo chini huku. Kuna maelezo chini ambayo wameandika wanachuoni, au huyu bwana aliyetunga kitabu hiki kurekebisha baadhi ya